Subiri, halo. Naam. Subiri. Naomba nikuulize maswali matatu. Na wewe kama una swali niulize, kama huna mimi nikuulize. Swali la kwanza, hili tatizo ulipata mwaka gani?
Kwa kweli sikumbuki, lakini sio nilikuwa na watu wawili. Yule mmoja alikuwa Morogoro, amefariki 2015. Baada ya kuja kufariki nikaja nikasikia kwamba nikaja nani kwamba yani alikuwa nilikuwa Dar es Salaam, baada ya kuja kwamba alikuwa nani na HIV, sawa. Baada ya hapo mwaka uliofuata nikaja nikapima kuta C. Mwaka uliofuata tena nikaja nikapima C. Nilikuwa nilivyoenda tukakuja kwenye 2020, tuseme 2020 nikaenda hospitali moja pale ile Tazara pale ile ya occupation sijui nini ile. Ndio nilifanya, nilikuwa nasumbuliwa na goti, nilifanya nani, baadaye wakasema nilifanya nilifanya yani jina wakasema kuna yani damu chafu. Kwa ninavyoendelea nakuta wakati mwingine nasikia napata homa hivi, wakati mke wangu naye pia kama anasikia hali hiyo hiyo, mpaka na dalili kama ya kuna viashiria ambavyo nilikuwa naviona kama kabisa yani sawa. Lakini sasa kuanzia juzi nilipoanza kutumia hizi dawa nakuta nilikuwa hata na fangasi zilikuwa kama zinanisumbua, sawa. Nilikuwa ni kila wakati nakunywa tu dawa hizi zoko nini na nini hivi na hivi na hivi, sawa. Lakini kwanza tangu ile juzi hasa mvua zinapokuwa zinanyesha kama hivi, hizi amekanyaga maji, basi fangasi zile inatokea, yani kila mtu mimi kila wakati mtu wa kunywa dawa, lakini tangu juzi mpaka pia fangasi sijanywa dawa tena.
Hamna.
Alafu kichwa kilikuwa kinaniuma sana. Kichwa kilikuwa ina maana mimi kila siku ni mtu wa kunywa vidonge, sawa. Sawa. Sijaenda hospitalini kuchukua hizi dawa za hivi na hivi, sijaenda. Ila ilikuwa tu mimi na kila mtu wakati ni mtu wa kutumia vidonge, yani nilikuwa nasikia kichwa kinauma sana, yani kila yani mpaka hizi dawa kama action hivi nanunua kabisa za jumla. Wakati na mke wangu naye unakuta naye kichwa kinamuuma hivyo hivyo hivyo, unaona. Ila tangu nianze kutumia hizi dawa juzi, zile dawa za maumivu nikawa tena sizitumii. Hata vitu vingine yani kama kulikuwa na kama dalili kama vipele lakini tangu juzi nikawa tena pengine
Moja umeshanijibu, so nataka kuuliza tokea uanze kutumia dawa zetu hali ikoje? Wewe mwenyewe umekiri kuwa ulikuwa unasumbuliwa na fangazi, sasa hivi fangazi hamna, ulikuwa unasumbuliwa na kichwa, sasa hivi kichwa hamna, sasa hivi uko vizuri.
yani kwa muda tu siku hivi.
Kwa muda mchache ambao umekula dawa, kila kitu kimekuwa kiko sawa. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni swali la pili ambalo nilikuwa nataka nikuulize, lakini maana sijakuuliza, so umeshalijibu. Umeonyesha namna gani ulivyokuwa unapata tabu na namna gani umepata mafanikio kwa muda mfupi. Kwa hiyo siwezi nikakuuliza, nitasubiri. Sasa hivi tuna dakika 5.
Hatujapata yote, mstari wote unaotambulishwa ni positive. Kwa hiyo tusubiri dakika 5 zijazo.
Changamoto sasa hivi ninayoipata, tuseme kidogo ninayoipata tangu leo kidogo, kwa sababu na vidonda vya tumbo. Sasa vidonda vya tumbo na dawa ya chungu, lakini kitu nilichokuja kushangaa, ninapochukua dawa aina yote za kabla ya hii dawa aina ya vidonda vya dawa aina ya chungu tu nikikunywa kidogo tu naweza nisilale.
Haikubalia.
Lakini nashangaa hii ni chungu, lakini nashangaa na yani maumivu siyapati tangu juzi. Nimepata changamoto leo kidogo, yani kuna hali kidogo kufikia saa 9 nilipokunywa ile dawa, ile hali
Haipo.
kuna maumivu lakini ambayo sio ya kunywa dawa. Alafu nani yani choo huwa napata shida sana, lakini tangu juzi napata choo. Sasa naanzia na unajua makamasi, yani makamasi, naanza makamasi alafu baadaye ndio. Alafu kitu kingine naomba kuuliza muda, unajua sisi ni wahangaikaji, muda wa kunywa zile dawa unakuta ile labda ya saa 3, sio unakuta wakati mwingine unatoka saa 1 asubuhi, sasa inabidi kila asubuhi ile ya kuchemsha ninywe asubuhi, alafu naporudi jioni kama ni saa 11 ninywe hadi niwahi tena saa 3, yani ina maana ile ya saa 9 niinywe aidha saa 12 au saa 1, saa 11 au saa 1.
Mimi nikusihi kitu kimoja mzee, ugonjwa ni ugonjwa mbaya sana kisaikolojia, unavurugikiwa. Sasa nipe dakika 10 nitakuwa huru. Ugonjwa ni ugonjwa mbaya, ugonjwa watu wengi wameamini hauna tiba.
Sawa kabisa.
Kwa hiyo ukiona una njia ya kuondoa, iheshimu njia hiyo ili uwe huru. Usiwe mtumwa A, usiwe mtumwa B, yani uwe huru na maisha yako. Kwa mfano kama wewe paka unanunua mavidonge unarundika ndani, leo wewe mwenyewe unakaa unasema mwenyewe, maana mimi kwako sikujui
Sawa.
na ulazimishi, unasema mwenyewe bwana, sasa hivi fangasi zote zimeondoka, kichwa na miguu naiona hiyo hapo iko sawa.
Sijui
Sasa usinunua chupa ndogo, weka dawa yako. Siku hizi kila mtu ana begi, weka kwenye begi lako, nenda nayo kwenye mihangaiko yako. Ikifika time ya kunywa dawa, jibanze sehemu kunywa dawa.
Tena kwa hiyo haina shida, ni kijiweni tu, kwa sababu kwenye kijiwe chako tu unakunywa kama kawaida.
Sasa ukishamalizana na hilo unakuwa huru. Teseka kwa muda mfupi ili uwe huru kwa muda mrefu. Unaona? Kwa sababu sisi mpaka sasa hivi tuna dakika 9, kipimo kinaonyesha bado negative. Kwa hiyo bado dakika 6. Kwa tusubiri dakika 6, hizo dakika 6 zikiwa negative, basi mshukuru Mungu na kuwa makini. Maana sasa hivi kwa mfano tumepima leo, itabidi tupime uje tena mwezi wa 8 tarehe 22 ndio tupime. Kwa sababu negative hii sina haja ya kuambia urudi tena leo au kesho. Na mimi nitatoka kidogo, nitakuwa sipatikani, lakini huduma itaendelea kupatikana.
Utakuwa wapi?
Nitatoka kidogo nje ya Dar es Salaam. Nitakuwa sipatikani mpaka kwa njia ya WhatsApp kwa muda kama wiki hivi. Mungu akipenda nikirudi salama nitakuwepo, afu nitatoka tena, nitakuwa sipatikani mwezi mzima, alafu nitarejea Kama Mungu akipenda. Kwa hiyo sasa nakupeleka kwa mwezi mzima. Tumia dawa, tumia dawa kwa uangalifu, kwa muda uliopangiwa. Ombi langu kwako ni moja. Kuanzia leo miezi 3 usikutane na mke au rafiki yoyote, ili tuhakiki, je, uko sawa sawa kabisa? Yaani kama naeleweka vizuri. Kwa hiyo mimi nitaona damu, mimi na uwezo mzuri sana wa kuisoma damu ya mtu. Kwa hapa tulipofika itaturudisha tena kwenye wiki, na wiki itachelewa kutoka. Kwa hiyo tutasumbuka. Kwa hiyo ili tusisumbuke, mwambie bibie kule atuvumilie, akuvumilie kwa muda wa miezi 3 kutoka leo.
Kuanzia leo.
Kuanzia leo. Miezi 3 kutoka leo. Ukilishindwa hilo basi ujue ngoma itarudi upya. Kwa hiyo usimlaumu Msigwa sasa. Ujilaumu mwenyewe kwa kutokuwa makini. Mimi langu ni hilo tu.
Haina shida. Kwa hapa wewe tuonane lini?
Mimi Mungu akitujalia tusalimiane salimiane, lakini kunifesi hasa uso kwa macho mwezi wa 8 tarehe 22.
Sawa. Tarehe 22 utakuwepo.
Hasa ndio maana tu tunawasiliana, kwa sababu wewe unapanga hivi lakini hujui Mungu naye amekupangia nini.
Sababu tunawasiliana.
Na sasa hivi natafutwa na wengi sana juu ya kadhia hii.
Sana.
Kila kona mtu anataka awe na mimi tuzungumze, tushauriane. Sasa so kila mtu anapiga simu, subiri kidogo, subiri kidogo, na yeye ana shida naye anataka tuzungumze. Kwa hiyo ni vizuri baada ya siku 5 4 tunatumiana hata message, bwana upo?
Message huko.
Vipi? Nikiwa nasafiri nitakwambia niwahi, kesho nitatoka, basi utatumia fursa hiyo tutakutana.
Sasa kwa mfano hapo hamna hii nilivyokuwa ninajisikia kwamba ni na hii kwa mfano sasa negative inatokana kwamba haikuwepo au ni nani, ni tiba yenyewe anza.
Sasa unajua hili swali mimi wewe umenitafuta ukiwa ni positive, si ndio? Umeniomba msaada tena nimekupunguzia na nimekusaidia.
Sawa tena, yani Mwenyezi Mungu akujalie.
Leo unapima negative unapata wakati mgumu sasa, mbona niko negative? Sasa hiyo mimi sio kazi yangu. Mimi kazi yangu ni kukutoa kwenye positive kupeleka kwenye negative. Nishakufikisha kwenye negative, nitachokwambia ni hichi: usikutane na mtu yoyote kwa muda wa miezi 3.
Tatu.
Ukipenda kuheshimu hiyo utaheshimu, hukupenda ujue tutarudi tena kule kule kwenye positive. Na tukirudi tutapata wakati mgumu kutoka
Kutoka.
kwenye ile mistari miwili, itarudi utakuwa weak. Alafu baada ya hapo sasa kukuchomoa pale jasho litatutoka. Kwa hiyo una umri wa miaka mingapi? Umri wa miaka yako ni mingapi?
Sasa hivi 55.
55, miaka mtu mzima sasa. Kwa hiyo lazima unajua kila unachokifanya na unazingatia kila jambo ambalo kwa hiyo mimi ushauri wangu ni huo tu.
Sana. Sana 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 sana.
Ili tusirudi tulipotoka, pumzika miezi 3.
Hamna shida hiyo hiyo hamna.
Basi hilo tu. Nafikiri ndio jambo la maana.
Alafu na dadangu kansa inakuwaje?
Ni hii dawa.
Kansa.
Dawa ndo hii.
Ndio hii. Sababu ana yani kidonda kiko hapa. Kidonda kiko hapa. Mpaka sasa hivi anatoa mstari.
Basi Mungu akikujalia mchukulie dawa.
Gharama yake ni shilingi ngapi?
Hiyo ndio.
Hii na dawa ni hizi hizi.